Asiyekubali kushindwa nafikiri hawezi kuwa mshindani. Michuano ya Afcon bado inarindima huko nchini Misri na timu zilizofuzu kuingia robo fainali zipo katika maandalizi na kwenda kucheza mechi za robo fainali hivi karibuni. Karibu sana kupitia SamMisago Updates, mimi naitwa Rama. Tanzania tumepambana sana lakini haikuwa bahati yetu. Kikubwa tumeonyesha uwezo na wametutambua kuwa hata sisi tumotumo. Seti. Sasa kwa taarifa ambazo zipo kwa sasa ni kwamba beki wa klabu ya Yanga na timu ya taifa ya Tanzania Kelvin Yondani ametangaza kustaafu kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania, na kwa mawazo ya baadhi ya mashabiki wengine wanahisi kwamba huenda kutolewa pia Afcon kunaweza kuwa ni sababu pia kwa beki huyo kuachia nafasi na wengine waweze kupambana. So far pia Nyoni na yeye ametangaza kustaafu kutumikia timu ya taifa ya Tanzania. Je, kujitoa kwa wachezaji hawa kutumikia timu ya taifa ya Tanzania kunaongeza kitu ama kunapunguza kitu? Kwa sababu kuna vijana ndio ambao bado sasa hivi wanakuwa na wanahitaji kutumikia hizo nafasi, lakini walihitaji experience kidogo za hawa wakubwa, lakini naona hawa wakubwa sasa hivi wamejitoa. Je, kujitoa kwao kutakuwa kumesaidia ama kutakuwa kumeharibu? Mimi nikusema kupitia SamMisago Updates. Rupisha komenti yako, pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama kengele kwa ajili ya kupata notification. Pia tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago.